Wanaoimba ya tatu, kwaya zote nyosha mikono juu. Wauweza yeye, hakuna Mungu kama wewe Bwana. Turudie tena. Yeah. Yaani leo tunavuka. Wanaoimba bezi kama Mwambapa.
Wauweza yeye, hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Umeisikia hiyo? Imba unavuka. Imba wachungaji na nyie muimbe yenu ya kuhubiria. Mzee wewe unaimba, uimbe ya kuhubiria. Eliudi usipoimba na kuchomoa. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Piga sipini wewe.
Sema yule mtoto akakuta mtu yuko shingoni, kila alichofikiri tofauti. Alisema ataenda kama mtumwa. Yesu anamuona ni mtu bora. Leo Yesu anakuona wewe ni mtu bora. Watu wa Kyela, leo Yesu anakuona wewe ni mtu bora. Wewe ni wa thamani. Narudia tena, wewe ni wa thamani. Hata nyie mnaoondoka, Yesu kwenu ni wa thamani. Na msije mkapoteza muujiza wenu. Yesu ni wa thamani kwako. Ndio maana Gogo akaimba wa thamani, yeah, wa thamani, wa thamani maishani mwangu, wa thamani.
Kibubu kinaendelea kushuka, mwisho kibubu kikaisha. Nasema hivi, kikaisha. Na hata Kyela kuna watu vibubu vyao vinaenda kuisha.
Narudia tena, wewe ni wa thamani. Narudia tena, ninyi ni wa thamani. Akasema yule mtoto akaanza kujitetea, baba yake machozi yanatoka, machozi ya furaha, anamuona tena mtoto wake. Biblia inasema akamwambia, mimi sina haja ya kukujibu wewe. Akawaamuru wale waliokuwa pamoja naye, akasema lileteni lile vazi bora, teni lile vazi bora, aondoke kwenye mavazi haya. Vazi ni Yesu Kristo mwenyewe. Vazi letu ni utakatifu, vazi letu ni wokovu. Tulivalishwa mavazi mengine tuliojitafutia wenyewe. Yesu akasema livueni hilo, nendeni mkamvalishe vazi hile. Alipovaa akamwekea pete, maana yake alikuwa anamuunganisha, anampa mamlaka kwamba chochote atakachokifanya kimebarikiwa mbinguni, kimebarikiwa duniani. Akamvalisha na pete, akasema mleteni na viatu, ameumizwa ametosha, mvikeni mabuti sasa. Maana yake huyu naye anaingia kwenye gwaride la ajabu la makamanda wangu wa vita. Akavalishwa viatu, muonekano wa kwanza ukabadilika. Nasema utabadilishwa, utabadilishwa. Ninayesema kwako haikujalisha mtoto wa mchungaji, lakini shetani alinitesa, alinitumikisha iwezekanavyo, alinifanya nivute na mabangi. Nimevuta bangi kama unavyoweza, nimefanya kila unayoyajua, lakini saa ilipofika, niliporejea kwa Baba, akasema mtoeni hilo vazi, nikavalishwa mavazi. Ndio maana leo unaniona niko hapa kwa habari za Yesu. Siko hapa kusema ukoo, siko hapa kusema sifa za watu. Nimeletwa niseme sifa za Baba, nimekuja niseme sifa za Baba. Lileteni vazi. Wametumwa wakuletee vazi. Hawa hapa wakina Mwangonela, wakina Adamu, wakina Baraka, wakina mama mchungaji, tumetumwa tukuletee vazi. Tukuletee nini? Vazi. Sasa wewe ni wa simama kwa miguu yako mahali ulipo.
Yesu amenituma nilete vazi. Wewe uliyechafua vazi lako umelichanganya, Yesu amekuona. Zingatia leo, zingatia kurudi kwa baba yako. Umeteswa inatosha, umetumikishwa inatosha, umekula vyakula vichafu inatosha. Baba yako anakungojea, baba yako anakungojea. Kama iangalie roho yako sasa, baba yako anakusubiri, ana hamu kukuona, ana hamu kukuona, anaikumbuka tabu, anakumbuka maumivu, anakumbuka mijeredi, anakumbuka makofi, anakumbuka mate waliomtemea, anakumbuka kudharauliwa, anakumbuka kuaibishwa. Walimuinua hana mavalio. Usione mapicha wanayorusha wazungu, walimdhalilisha Mwokozi. Biblia inasema alinyamaza kimya. Alijua yupo ninayemhangaikia, yupo ninayetabika kwa ajili yake. Anakungojea, anakungojea, anakungojea. Ndio maana hujahukumiwa, ndio maana hujafa. Ulipita kwenye ajali mbaya, lakini hukufa, maana alijua ukifa unaenda kuteswa tu. Leo Baba anakungojea, anakungojea mwanamke unayeteseka, umelishwa vingi, umesukumiwa kwa waganga, wakakulisha wakati kipo chakula safi baba yako amekuandalia. Anasema chinjeni ndama aliyenona tule na kunywa, maana aliyepotea sasa amepatikana, aliyekufa amefufuka. Kumbe nje ya Yesu tumekufa, lakini saa ya ufufuko imekuja. Naamini lango limekiri kwa kinywa chako mwenyewe, iko siku litafungwa. Nilisema hata mwaka jana hapa, ndugu yangu, kuna wakati mlango unafungwa. Jumatatu tu hapa familia imepoteza watoto wote. Walijua wanaenda kukutana na baba yao, walijua wanaenda kulala kwao, walijua wanaenda kula chakula ndani kwao, lakini kumbe shetani amepanga kifo.
Wametoka huku.
Wamefika Ntokela, wameisha, gari limewalala, mtoto amekufa, mtoto amekufa, binti wa kazi amekufa, mama sasa yuko hospitali, sijui kinachoendelea. Walikuwa kama wewe, walijua kesho nitaamka, nitaenda kanisani, nitafanya iwezekanavyo. Hawajui shetani anasaga meno, maana muda wake umeisha, muda wake umechoka. Anafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha wengi wanaenda jehanamu. Lakini hapo hapo Yesu naye hajanyamaza, anatamani roho yako, anatamani akuvike vazi. Umecheza na dunia inatosha. Kusema kote huku, baba yako anakusubiri. Funika macho, naamini nasema na roho yako, sisemi na watu, nasema na mtu, maana peke yako utasimama. Yule tajiri akasema, Baba, kupata wokovu na kwa moyo huamini hata kupata haki. Kumbe tunaokoka tukiwa duniani, wakati tunatamka, wakati tunasema, ili nikiri kwamba nimekosa mbele za mbingu na mbele zako Baba, nisamehe kwa maovu niliyokufanyia. Saa hiyo hiyo wokovu unakuja. Lakini ukifa, anasemaje? Baada ya kufa ni hukumu, hakuna kuokoka tena, ni kupewa tuzo. Tuzo yako itakuwa nini? Ukifa tuzo yako ni ipi? Maana pana tuzo pale, kila mtu atalipwa kwa kadri alivyofanya duniani. Lango liko wazi, Baba anakungojea. Naam, amekuona unavyohangaika, umefunika macho yako, tamani kukuombea.
Nasema mchungaji, mimi mmoja wao. Usije ukajifariji na kuimba kwaya, usije ukajifariji na kutoa zaka, usije ukajifariji na kuhulisha masikini. Inaweza ikawa ni sehemu yako, lakini roho yako iko wapi? Yule aliyekupa uhai umemtenda vipi? Hicho ndicho Mungu anachokitaka kwako. Lango liko wazi, roho yako ikoje? Unaniambia mchungaji, mimi natamani kuvikwa vazi la wokovu, nataka kuokoka, nimechoza duniani, nimefanya kila linalowezekana, lakini imekuwa mwisho ni zilo, sina namna tena, nimehangaika, hakuna mwanaume nisiyemfahamu, hakuna mganga nisiyemjua, nimeenda kokote walikotangazwa, lakini sikupata amani. Leo Baba Mtakatifu mwema, asante kwa kila roho iliyonisikia mahali hapa. Hakuna atakayesema sijui, hakuna atakayesema sikufahamu. Umetutuma kutoka Mbeya na wengine mbali huko wamekuja ili kumleta huyu mbele zako. Asante, nami nimesema lile ulilolijaza kwenye moyo wangu. Msamehe mtu huyu sasa, mpokee, mpokee. Vazi lake lilichafuliwa, lililiwa na kutu, akaonekana hafai katikati ya watu kwa sababu ya hali yake mbaya iliyochafuka. Katika jina la Yesu aliye hai, ukiwa umefunika macho, wewe uliyenyosha mkono wako, natamani nikuombee hapa mbele. Tembea kwa miguu yako. Wasaidizi wangu mkinisaidia kuwaleta hao sasa. Njoo tu, usiogope mwanangu, njoo. Njoo. Asante, njoo, njoo. Njoo, usiogope, njoo. Asante, njoo. Mwingine huyo, njoo wanangu. Asante, sogeni kabisa. Asante. Na wewe uliyebaki, nakuita, nakuita, bado ninakuita. Nakuita. Unaweza ukanihukumu, lakini najua wapi unakokwenda. Biblia inasema siri ya Bwana iko kwao wanaomcha, naye anawajulisha mambo. Unaweza ukanihukumu, lakini najua mwisho wako. Ndio maana nakushauri jioni ya leo, wewe unayenisikia, inawezekana uko mbali, vyombo vyetu vinafika mkono wako, nawe nitakuombea. Lakini ikiwa uko katikati yetu hapa, bado Mungu anakuhitaji, bado moyo wake unakutafuta. Na kushauri, njoo, njoo, njoo mama, wewe mama, njoo. Maswali haya yanasema moyoni mwako. Haya maswali yanaongea moyoni mwako. Haya maswali yanapiga kelele moyoni mwako. Na kushauri njoo. Na kushauri. Unaweza usimalize mwendo alafu ikawa hatari ya maisha yako. Njoo. Kuhitaji. Ni mliopita mbele, sikiliza maombi haya. Nyosha mikono yako, alafu rudia nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimekosa mbele zako na mbele za baba yangu, wala sikustahili tena
Ee Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimekosa mbele zako na mbele za baba yangu,
Wala sikustahili tena kuitwa mwana wako.
kuitwa mwana wako, ila neema yako imeniita, imenitafuta.
Kila neema yako imeni.